Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Karibuni kwa kipindi hiki kilicho mbele yenu. Ni kipindi cha 19 au somo la 19 linapatikana katika ukurasa wa 57 kitabu cha pili. Fika tizama ukurasa namba 57 kitabu cha pili, utaona somo namba 19, Kristo dhidi ya kujipamba. Somo litasema Kristo na kiasi katika mavazi. Kristo na kiasi katika mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu asiyefahamu mavazi? Naamini hayupo. Mavazi tunayozungumzia ni haya tuliyovaa au nguo. Tumeona namna vile ambavyo watu wengi siku hizi kumekuwa na namna tofauti tofauti ya nini? Ya mavazi. Mavazi tutakayozungumzia hapa ni yale ambayo yanampa Mungu utukufu, na pia tutaona mavazi ambayo yampi Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na imepelekea hii hali kuingia kanisani, kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu. Tutaona jambo hilo na tutaona wavaaji wa hayo mavazi kina nani, na mavazi hayo yatawatambulishaje na wanatambulika vipi kutokana na aina ya mavazi wanayovaa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wetu wa kukumbuka ni Petro wa kwanza sura hiyo ya 3 na mstari wa 3. Naamini nipate mtu mmoja asome mstari huu kwa nguvu. Hapa katika mstari wetu wa kukumbuka, Petro ya kwanza sura ya 3 na mstari wa 3.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Wengi wetu leo au Wakristo wenzetu leo wa kike na wa kiume tumeingia katika kundi hili la kujipamba, kana kwamba tunaona pengine Mungu alitukosea sana akutuwekea urembo, bali sisi tunamkosoa Mungu kuongeza vitu ambavyo havina thamani kwa Mungu. Eti kuna mtu mmoja alishawahi kushuhudia mtu aliyejipamba? Mfano kujipamba, jamani, hatukujui. Kuna kujipamba kwa aina mbalimbali, si ndio? Kuna kujipamba kwa kuvalia mavazi yenye muonekano tofauti au mavazi ya mtindo au mitindo au fashion. Yako mavazi ya aina nyingi. Kwa mfano, wanaume au vijana wa kiume, kuna hizi suruali za jeans. Tunafahamu jamani? Sijajua kama bado fashion hiyo ipo au haipo. Ilikuwepo nyingine wanaita, wanasema kamatia chini. Jamani, tulifahamu, si ndio? Na hata pia tuliwavalisha watoto wetu, si ndio? Kwa nini isikamatie juu yenyewe kamatie chini? Hebu tujiulize, kwa nini fashion ije iwe inasema kamatia chini, isikamatie juu? Ni namna uvaaji, sawa, ndio ina kama plastiki fulani inabana chini ya miguu huku, lakini pia ukiangalia nyingine zina michoro, pengine maandishi, pengine picha, na pengine pako wazi, hata anapovaa mwili unaonekana kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na anahisi amependeza, na watu wanamtizama na wanamsifia kwamba umependeza, naye anasema naam. Amekwenda na nini? Na Fashion hii mpaka kanisani. Na hayo mavazi jamani, si yanavaliwa nje tu huko, hata kanisani. Na mzazi pengine amenunua, amemvalisha mtoto, wanaingia kanisani, wanamwabudu Mungu kwa aina hiyo ya nini? Ya mavazi. Wamama au wadada au wasichana pia vile vile kanisani na nguo za mitindo mingine, mipasuo mikubwa inaonyesha muonekano ambao si mzuri. Tunaangalia hata aina ya ukaaji, namna mtu anavyohangaika kukaa. Unajiuliza, sasa hii nguo ilikuwa ina ulazima gani kuvaliwa? Pengine hata katika jamii zetu, pengine tunasema kuna mitoko, si ndio jamani? Kuna nguo ya kuendea ibadani, kuna nguo ya kuendea kwa rafiki au kwa jamaa, na kuna nguo ya mtoko. Fuatilia wamama wengi nguo wanazovaa usiku kuendea kwenye harusi. Tulishawahi kuziona wapendwa? Si nzuri, hazileti heshima kwake yeye aliyevaa, na pia hazimtukuzi Mungu kwa aina ile ya nini? Ya mavazi. Na huyu ndugu anayevaa anaitwa Mkristo. Sasa tutataka tuone tuna kiasi katika mavazi, ndilo somo letu. Tuwe na kiasi katika mavazi. Si kwamba mavazi yote yanafaa kuvaliwa, hapana. Lazima tutambue aina ipi ya mavazi ambayo napaswa mimi kama mcha Mungu nivae. Kwanza tuna lengo moja tu la kuvaa mavazi, ni kwa ajili ya kuusitiri nini? Mwili. Hilo ndio kusudi kubwa, na si kujionyesha aina ya mavazi niliyovaa pamoja na gharama zake. Hapana. Na katika makanisa yetu haya ya leo tumeona kuna huu utaratibu umeingia na kulivuruga kanisa. Utaona mashindano ya mavazi yanafanyikia kanisani, ili mradi tu aonekane mama fulani au baba fulani ana nguo ya kiwango hiki. Na hii pia imefikia hatua ya kututenga kanisani, hata katika ukaaji wa waumini kanisani. Mwingine anaona mimi hadhi yangu au fahari yangu ni kukaa na watu wa aina hii au watu wa daraja hili, na mwingine anaona kama mimi si wa karibu na huyu, kwa maana mavazi yangu ni ya kiwango cha chini, ila hawa kina fulani mavazi yao ni ya kiwango cha juu. Na pia mavazi yamepelekea kumpa mtu heshima. Tumeshawahi kuona hiyo? Pitia mavazi tu, mtu anatafuta heshima, anatafuta kujionyesha, anatafuta fahari ya kwake mwenyewe ambayo si nzuri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi, kuna mfano huko hapo juu, lakini tunaona namna kujiremba. Mwandishi ametumia mfano wa kipepeo. Huyu ni mdudu. Kipepeo, wapo ambao wana maua au wamerembwa tangu kuumbwa kwao kwa nje na pengine kwenye mabawa yao. Anaporuka unaweza kuona rangi mbalimbali za nini? Za kuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoona katika kitabu chetu hasa hiyo aya ya pili, tutasoma tu kwa kifupi, ila sitabaki sana hapo. Anasema kipepeo anaporuka, je, huwa unasema tazama uzuri wa kipepeo jinsi alivyojipamba? Tena amejipamba kwa rangi nzuri mbalimbali. Hapana, kamwe husemi hivyo, kwa sababu kipepeo hakujipamba mwenyewe, bali ni Mungu aliyempamba. Lakini pia sijawahi kumwona kipepeo akijipamba kwa kujitizama katika kioo. Ili afanyeje? Ili apendeze. Lakini wanaobaki katika kioo kwa muda mrefu ni wanadamu walioumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Na kioo kimepelekea hata watu kuchelewa, ikiwa ni ibadani au katika ratiba ambayo imepangwa kwa muda maalum. Utaangalia kwa wamama wengi Muda wa kuvaa ni mchache, lakini muda wa kubaki kwenye kioo ni muda mwingi, akitafuta nini? Akiwa anajishuhudia namna anavyojipamba au anavyojiremba na kuongeza vitu vingine juu ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linahusu mavazi kama nilivyosema. Je, tunapaswa tuvae mavazi yapi au tujipambe kwa namna gani? Kama nilivyosema, haya mavazi yasiwe ya kuleta heshima au mashindano. Hapo kuna watu wanavaa kwa ajili ya kutafuta nini? Heshima na mashindano, aonekane basi yeye ana kiwango fulani cha pesa, yeye ana uwezo wa kubadili nguo kila siku. Kubadili nguo si shida jamani, nieleweke, kubadili nguo si shida. Je, ni aina zipi za nguo? Kuna mwingine tunataka kuwaonyesha wengine vile alivyo na nguo za gharama kubwa, akiamini hii itamsaidia. Tubaki hapa katika mavazi, na katika mavazi haya wengine wamekosa kiasi. Tunaambiwa tuvae aina fulani ya mavazi kulingana na jinsia zetu, lakini tumekwenda mbali zaidi. Tusome Kumbukumbu la Torati 22 na huo mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Ndio, karibu.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa nini? Tusivae mavazi yasiyotupasa sisi kuvaa. Kama mimi ni jinsia ya kiume, nisivae mavazi yanayompasa jinsia ya kike. Wa kike pia asivae mavazi yanayompasa jinsia ya kiume. Na mwisho inasema, maana kwa kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya leo jamani, mavazi haya yavaliwe, mengine hadi kanisani, si huko nje tu, hadi kanisani. Na kumekuwa na msemo wa kujifariji kwamba Mungu angalii mavazi, anaangalia, hataki kuguswa, aachwe, kwamba Mungu angalii, anaangalia moyo. Moyo uko kwenye nini? Na tunavaa kustiri nini? Sasa jamani, huo usemi si sahihi. Ni usemi wa watu waliopotoka wanaotumia kujifariji, na pia wako watu wanaohubiri neno la Mungu wakisema hivyo hivyo, wakiwaaminisha watu kwamba Mungu wetu hana shida na mavazi, yeye ana shida na moyo wa huyo mwanadamu. Kwa nini tumeambiwa kwa namna hii tusivae mavazi yampasayo mwanamke au mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume? Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni Kristo katika kiasi, Kristo na kiasi katika nini? Mavazi. Tuangalie kwa sura nyingine tena ambavyo watu wacha Mungu walitakiwa wafanye. Tuangalie Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 9.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10 nasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa wanawake wajipambe kwa nini? Kwa mavazi ya kujistiri, mavazi yatakayopatia wao wenyewe heshima, yatakayopatia stara, na pia atampatia Mungu utukufu, na si vinginevyo.
Zaidi sasa tunaweza kuona leo au kanisa la leo watu wameshika sana kujipamba kwa vitu vya thamani ambayo ni mapambo ya nje, heleni za dhahabu, almasi, hizo mikufu, bangili na kadhalika, na wakifikiri kwamba hivyo watakuwa salama sana. Pengine unaweza kuona katika tu muonekano wa kawaida namna mtu anayevaa vitu vya namna hiyo ni mtu anayejisikia sana na kujiona yeye ni bora kuliko wale ambao hawana hayo mapambo. Utasikia tu, mimi bangili yangu hii, unajua thamani yake, pete na kadhalika. Kwa hiyo ni kama wanajipa utukufu wao wenyewe, lakini Mungu amesema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, mavazi ambayo yatawapatia heshima. Hii ni pande zote, wa kiume na wa kike. Hata katika aina ya uvaaji ya mavazi ya kujistiri pia, mtu anaweza akavaa nguo nzuri tu, haina shida yoyote, haijashika mwili, haionyeshi kwa ndani, lakini utaangalia namna atakavyoivaa, anaivaa pia kwa mtindo tofauti, si ndio? Jamani, ninavyoonekana hapa, nimevaa vizuri, nimevaa vibaya? Sasa nikichomekea kama nimevaa vizuri, alafu nikashusha suruali chini na nikasimama hapa, unapata picha gani? Na utasema kwanza muhuni, hajatulia na ana neno la Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia mavazi yasiyokuwa na heshima wala stara yanaweza kuleta picha tofauti, na pengine ikawa ndivyo ilivyo. Kwa mfano, jamani, kwenye jamii zetu huko, kahaba anaonekana kwa mfumo upi? Yanamtambulisha kwamba tu kwa aina hii ya uvaaji, bila shaka huyu ni kahaba, huyu ni wa hivi. Mavazi tu, pengine haina hata haja kuongea na mtu, na wapo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3 hadi wa 5. Tuone Biblia inatuambia nini. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5.
Petro wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 3 hadi wa 5, neno la Bwana nasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Naam.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni kujipamba kwa utu usioharibika, utu wa ndani, si wa nje. Wa nje, wapendwa, unafanyaje? Unaharibika. Na wengi hawataki kujipamba kwa mapambo yasiyoharibika. Tumeona pande zote, wanaume na wanawake, na pengine kama ambavyo somo la jana tulipitia kuwa na kiasi, kuna mtu tu yale mapambo pengine ni zaidi ya maisha yake. Mtu anavaa cheni anakwambia hii thamani yake ni 200,000. Anakwambia tu ukiniangalia tu hivi namna nilivyovaa ni mtaji tosha. Je, inakusaidia nini? Mimi niliyevaa nguo ya mtumba au niliyevaa nguo isiyokuwa ya thamani kubwa, na wewe, sote tumesitiri mwili, lakini kwa namna tofauti. Lakini huyu anayejisifia vitu alivyoviweka juu ya mwili wake, je, vitamsaidia nini? Vinampa Mungu tukufu?
Hapana. Kwa hiyo lazima tuwe na kiasi katika mavazi yetu, tuwe na kiasi. Hatuzuiliwi kwamba tusivae, kwamba sasa tubaki hivyo hivyo tuvae nguo zilizokwisha. Hapana. Nunua nguo mpya, pengine itakusaidia, isiyokuwa ya mitindo ya fashion, iwe ya kawaida na ivaliwe kwa lengo la kustiri nini? Mwili, na si kwa lengo la maonyesho au mashindano. Mie nimeishi kwenye nyumba za kupanga, hasa hii changamoto iko kwa wamama wengi, hasa ukikuta na bahati mbaya si wapagani, wengi ni Wakristo, lakini ukiangalia changamoto zao ziko katika mavazi, na hii imeleta mpaka changamoto kwenye familia. Sikukuu zinapotokea ni kipindi ambacho familia nyingi zapitia wakati mgumu kupitia nini? Mavazi. Pengine si wamama wote, wanaweza wakasema mimi usiponinunulia nguo ya sikukuu sikuelewi. Si kwamba hana nguo kabisa, anazo na bado zina hali nzuri, na nyingine bado ni mpya hazijachuja, lakini hataki kuvaa nguo iliyopitwa na wakati au ya zamani, hata kama ina siku 3 nyuma. Yeye anataka nguo ya nini? Ya sikukuu, nguo mpya, tena pengine fashion mpya. Na mara nyingi hii mitindo pia inakuja wakati kama huo, maana wanajua watu wengi wanafanyaje, watazihitaji kwa matumizi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kuhitimisha, muda wangu unaelekea. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 3, tusome tu mistari michache. Isaya sura ya 3, sura ya 17 mstari wa 22. Rudi tu hapo juu.
Isaya 3 mstari wa 16 hadi 22.
Ndio.
Neno la Bwana lasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pere za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, na pete za masikio na vikuku na taji zao, na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu. 21 Na pete na azama. 22 Na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mistari tumepata vitu vingi, na ndivyo vinavyovaliwa nyakati hizi. Njuga jamani, tunazifahamu, vikuku, pete na kadhalika. Bwana ataviondoa vyote hivi na ataifunua aibu yao, na watu wamediriki kubaki katika hayo, wakiashika, wakiona ni bora kushikamana nayo, na wametumia fedha nyingi juu ya mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tuwe na kiasi katika mavazi. Pengine unaweza kuangalia katika ukurasa wa 59 kufuata nyayo zake leo. Kama wewe ni Mkristo, basi unapaswa kuvaa mavazi gani? Kama wewe ni Mkristo, unapaswa kuvaa mavazi gani? Naamini tunatakiwa kuvaa mavazi yanayostiri mwili, ambayo hayauachi mwili vibaya, kwa maana kupitia mavazi hayo watu wamewaka tamaa.
Mavazi tu. Na ukiangalia kusudi la aliyevaa mavazi yasiyokuwa na kiasi ni nini? Mwingine kwa ajili ya kuwavutia au kuwafurahisha wanaume, mwingine kama nilivyosema mwanzoni, kupata heshima fulani, kusifiwa, na hakuna faida yoyote juu ya mavazi ya jinsi hiyo. Kwa hiyo tunaambiwa sisi kama Wakristo, tusiseme na wewe tu, sisi kama Wakristo tunapaswa kuvaa mavazi ya aina gani? Inabidi turudi sasa hapa katika hii waraka wa Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Hii si kwa wanawake tu, hata wanaume pia tuvae mavazi kwa lengo la kustiri miili yetu. Tuna vijana pale nyumbani, watoto, tuwavishe au tununue mavazi mazuri yatakayowastiri wao wenyewe, yawe mavazi yafae katika utukufu wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana katika hapo tumeonyeshwa kwenye hiyo Petro wa kwanza 3:5 kwamba ndivyo alivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Kumbe kujistiri hakujaanza leo, ni tangu zamani, tena wanaitwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiyumbishwe na ulimwengu huu, dunia hii, namna inavyotutaka tuvae, tuepukane na hii mitindo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie vifungu vinne hapa haraka haraka. Mambo matatu ya kimaandiko. Moja, mavazi yako yanapaswa kuwa nadhifu na ya kujistiri vizuri, kwa sababu Mungu anachukia utupu. Jamani, tusiende na utupu kanisani. Ndio utaona umevaa, lakini mavazi yako kama si ya kujistiri, huwa bado ni nini? Ni utupu. Kwa maana kwa sehemu kubwa mavazi mengi yanaonyesha maungo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini, hasa pengine wazazi au kama familia, tuweke msimamo wa mavazi kwenye familia zetu. Tufahamishane kabisa kwamba mavazi aina fulani hayatakiwi hapa. Na hii imesumbua kidogo hata kanisa. Labda nitolee mfano kidogo kwa dakika moja tu. Kule Ngara kanisa fulani wameweka watu maalum hapo nje, wamenunua vitenge na kanga, kwamba wakiona mtu ambaye kidogo mavazi yake yana shida wanamsalimia kwa salamu ya aliye dhehebu, alafu wanafanya tu hivi chwap, wanamfunga. Sasa kwa nini tuingie tabu ya kununua vitenge na kanga na kuweka watu nje ya kanisa kwa lengo la kumstiri muumini? Kwa nini asifundishwe akaambiwa namna anavyotakiwa kuvaa? Kwa hiyo makanisa mengi, kama somo lililotoka, ni kwamba wanashindwa kuzungumza ukweli, na watu wakiambiwa ukweli kwamba watahama na watahamia makanisa yale yanayokubali kuwapokea. Na mwalimu aliyetoka akasema bora ubaki na washirika wachache, lakini wanataka kutembea katika kweli ya nani? Ya Mungu. Hata sisi tunapoambiwa ukweli tuitikie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ina maonyo juu ya mavazi. Mbili, mavazi yako yanapaswa kuwa ya kawaida, yasiyo ya mitindo ya kisasa, mapambo au mitindo ya kujionyesha, kwa sababu Mungu anachukia kujionyesha bure. Tatu, mavazi yako hayapaswi kuwa ya kifahari, bali yanayozingatia maadili. Unapaswa kutumia vema fedha zilizokujalia Mungu kununua hayo mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe makini wapendwa, kwa maana tunajua pengine iko mitego katika mavazi na pengine kuna ushawishi fulani katika nini mavazi. Pengine si nguo za kununua tu dukani, lakini pengine kuna zile nguo za kwenda kushona kwa fundi cherehani. Kuna zile karatasi zinazoonyesha aina ya mishono, si ndio? Aina ya mitindo. Na kuna mwingine akiona ile picha anafikiri na yeye atakavyoshonewa atakuwa kama yule aliye kwenye ile picha. Ndugu, kuna wakati ukivaa mwingine anakuambia ndugu, umependeza. Wakati mwingine mtu anakusanifu tu na unasema asante, ni kawaida yangu. Kumbe yeye anakuangalia umepotoka na umepotea.
Kupitia nini? Mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushike sana utakatifu, tuwe na kiasi katika nini? Mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mavazi yasitukoseshe utakatifu. Na kuna watu wameingia katika dhambi za kutamani kupitia nini? Mavazi. Kwa pengine mtu wa jinsi hiyo anavyovaa anamtafutia kosa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia itaondosha kuwa kanisa ni mahali pa kuja kuonesha nini? Mitindo, au kanisa ni mahali pa kuwakiana nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa muda mchache.